Bibi amefurahi sana.
Amefurahi kwa sababu vitu vingi sana vimefanya afurahi, lakini kubwa zaidi nahisi jinsi nilivyomchukua yule mtoto na kumsaidia.
Mhm.
Lazima wafurahie sana.
Ah, kweli unawasaidia watu sasa. Mwenyezi Mungu akulinde sana. Maana
Na watu wananiombea.
sana. Kwa kweli,
Mtu aniseme vibaya wewe anijui, akinijua hawezi kuni.
kwa kweli Mwenyezi Mungu akulinde sana.
Sasa ndio najiuliza, unasema matibabu kwa watoto. Sasa mtoto kama huyu akwambia kakimbiwa tokea mimba, hospitali ya serikali inahitaji hela fulani, hela hakuna, na ni mteja wao wa hizo dawa zao. Madhara yanayotokea hata kuyasolve wanashindwa. Ina maana kama mimi singemuonea huruma nikampa na kumsaidia mtoto kama huyu ana nchi bwana,
Ase, ase nchi hii tunaangamia kwa sababu wako kimaslahi tu.
nchi hatari sana.
Nataka kuangalia watu wao.
Alafu hawana utu, yani kuwasikiliza kwenye mikutano kama binadamu, lakini kuta sehemu ya maofisi yao hawana utu wa watu,
Hawana hawana utu.
hawana utu hata kidogo.
Ase, endelea kuwasaidia watu brother.
Anakuja anamsaidia.
Kama ni dua hizo watu wanakuombea kweli kweli. Kwa kweli zile dawa zinafanya kazi mwilini, ukinywa unajisikia kabisa kuna mabadiliko mwilini unayasikia.
Kikubwa ni kuzingatia tu muda wa matumizi ya dawa.
Mm, mm. Tunajitahidi sana.